Katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, matumizi ya teksi zinazojiendesha yamepiga hatua huku teksi hizo sasa zikifanyiwa majaribio barabarani katika miji 20 nchini China. Tizama.
Msafara wa takriban teksi zisizo na dereva 500 za Apollo Go tayari ziko safarini katika eneo la majaribio katikati mwa mji la Wuhan, huku eneo kubwa la majaribio likifanyika kwenye barabara zinazofunika nusu ya vituo kuu vya wakazi wa jiji hilo. Kampuni kubwa ya kiteknolojia ya China ya Baidu, ambayo imetengeneza magari hayo, inasema inalenga kuongeza idadi maradufu kwa kuweka teksi 1,000 zinazojiendesha kikamilifu kwenye barabara za jiji hilo kufikia mwisho wa mwaka huu. Wakazi wa Wuhan ambao wameona magari hayo yakifanya kazi wanasema hawana shaka juu ya usalama wa huduma ya teksi hizo maalum. Wuhan ni mojawapo ya miji 20 ya China inayoanzisha teknolojia ya kujiendesha kama sehemu ya mpango wa serikali wa kukuza muunganisho wa gari barabarani na wingu kwa lengo la kuanzisha magari maalum yaliyounganishwa barabarani ifikapo mwaka 2026. Serikali za mitaa katika miji mikuu ya China pia zinaanzisha mifumo ya udhibiti ili kuendeleza sekta hiyo, huku mamlaka mjini Beijing ikiomba maoni ya umma kuhusu kanuni za mabasi yanayojiendesha, teksi na ukodishaji wa magari. Pamoja na hatua hizi, tafiti zimependekeza kuwa eneo hili pia lina uwezo mkubwa wa kukusanya mapato. Kampuni ya kutoa ushauri wa Maxni inatabiri kuwa sekta hiyo inaweza kuzalisha kati ya dola za Kimarekani bilioni 300 hadi bilioni 400 katika mapato ifikapo mwaka 2035.